Haleluya. Lamadi, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako uliyeko hapa, lakini nataka nijue kama tuko pamoja mpaka kule nyuma. Haleluya. Mpaka ng'ambo ile, haleluya. Upande huu, haleluya. Nyinyi ni watu wa baraka sana. Kama basi unaona ni jambo jema, tunaweza kusogea ili tukawa karibu zaidi tuweze kusemezana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu ametupa neema tuweko kukutana, na kuna kusudi kwa nini wewe na kwa nini mimi na kwa nini hapa. Haleluya. Hakuna wakati ambapo watu wanakutana kwa ajili ya Mungu halafu Mungu akaacha kuwepo. Haipo. Hakuna wakati ambapo watu wanaweza kusema wanaenda mahali kwa ajili ya kukutana na Mungu na Mungu awaache asiwahudumie. Haijawahi tokea. Leo ni ile siku ambayo tumekuja kukutana na Mungu na tuna uhakika leo Bwana atatuhudumia. Kama unaamini hivyo, punga na mimi huku kusema amen, amen, amen. Nimekwisha kutambulishwa, naitwa Mchungaji Daniel Mulesi. Kwa neema ya Mungu natumika kama mchungaji kiongozi wa kanisa la Shekinah lililoko Kunduchi, Dar es Salaam, na natambua neema iliyoko juu ya wachungaji wote mlioko hapa na watumishi wa Mungu wote kwa nafasi zenu, huduma zote tano. Natambua uwepo wenu na naheshimu mafuta hayo. Ningeomba tumshangilie Bwana kwa ajili ya watumishi wa Mungu wazuri waliopo. Amen. Lakini pia nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa CPCT, Baraza la Makanisa ya Kipentekoste hapa Tanzania, eneo hili la hapa. Mungu awabariki sana kwa umoja wenu. Mimi ni mwana CPCT kindaki ndaki. Napenda umoja kwa sababu nilipokagua mara ya mwisho, sema nikwambie. Sema niligundua damu ya Yesu iliyowaokoa FPCT ndio iliyowaokoa TAG. Ndio ile iliwaokoa na wa EAGT. Ndio hiyo iliokoa na wa Shekinah. Ndio hiyo hiyo iliokoa na wa PHM. Tumechelewa sana kwenye kujitenga. Kwa hiyo nikifika mahali nikakuta watumishi wa Mungu mmekaa kwa pamoja kwa ajili ya kusudi moja la kumhubiri Yesu, natiwa moyo. Nadhani tungeongeza makofi kwa Bwana. Nataka nimshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya kwa kuwa ni mara ya kwanza kusema na nyinyi leo kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa level zake zote, kwa sababu ukiwa na serikali inatupa uhuru wa kuabudu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ya baraka. Nyanyua mkono wako juu juu tuwatamkie neno. Tusema katika jina la Yesu, tunaibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waendelee kuwa wacha Mungu zaidi ya ilivyo sasa, na neema iongezeke kwao, ili kusudi la Bwana likawe katika jina la Yesu. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwinjilisti aliyetangulia, mtumishi wa Mungu mwenzangu, Mwinjilisti Nuru Masenza, kwa kazi nzuri imefanyika kwa siku hizi mbili. Tulikuwa na mama wa nguvu hapa. Tulikuwa na mama wa nguvu hapa. Hebu ongeza makofi tena kwa Bwana. Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema. Utalipwa na Bwana usipozimia moyo. Nimetambua uwepo wa watumishi wa Mungu wote wenzangu ambao ni sehemu ya family ambao tuko hapa. Lakini kipekee kabisa ningependa, mimi nimekuwa nikihubiri mikutano, lakini kwa mara ya kwanza aliyetumiwa na Bwana kunisukumia kwenye eneo hilo ni mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Aza. Naomba usimame tafadhali. Makofi kwa Bwana kwa ajili yake. Mimi pamoja na watumishi wa Mungu wenzangu kutoka kwenye family walioko hapa mbele na walioko huko nyuma, huyu ni baba yetu, ametulea kihuduma na tunamshukuru Mungu kwamba kile kilichoanza baba kinaendelea. Sasa ni wakati mzuri nikuletee maneno ya Bwana ambayo nina uhakika yanakuhusu. Mwambie jirani, haya yanakuhusu. Na leo ni siku yako. Mwambie jirani, Bwana atakuhudumia. Mwambie kaa kwa kutulia. Kitabu cha Isaya, tumekwisha kuomba. Kitabu cha Isaya sura ile ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Ndio hapo nitakapozungumza siku ya leo. Wakati natafakari nini cha kuja kusema, nilipata ujumbe kwamba Mungu atakusaidia ili uwe msaada. Yesu atakusaidia ili na wewe uwe msaada. Nisaidie kumhubiria jirani. Sasa leo tukubaliane. Wewe ni mhubiri mwenzangu, utanisaidia kumhubiria jirani yako. Sawa sawa jamani? Mwambie jirani, Yesu atakusaidia ili wewe uwe msaada. Nilipokagua msaada anaotoa Mungu nikagundua ni wa tofauti kidogo. Saidia kusema eh. Msaada anaotoa Mungu sio sawa na msaada anaotoa baba. Baba mzazi wa kimwili. Msaada anaotoa Mungu sio sawa na anaotoa mama. Msaada anaotoa Mungu sio sawa na msaada unaotolewa na serikali. Sio sawa na msaada unaotolewa na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, serikali, baba, mama, sijui NGO za kila aina, wakitaka kumsaidia mtu wanampa hitaji linaloonekana. Alafu wakishatatua hitaji linaloonekana, basi yule mtu anabaki kuwa muhitaji kwa sababu limetatuliwa linaloonekana, lakini yeye hajafanywa kuwa msaada kwa watu wengine. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Lakini nilipomsaidia mtu, anamgeuza na huyo mtu kuwa msaada kwa wengine. Na jioni ya leo kuna watu hapa Mungu atawageuza kuwa msaada kwa jamii ya Lamadi, atawageuza kuwa msaada kwa ukoo wako, utageuza kuwa msaada kwa familia yako, utageuza kuwa msaada. Mungu ninayemjua hukutana na mtu asiyefaa akamfanya wa kufaa. Yesu ninayemhubiri anakutana na watu wasio na majina, anawapa majina. Yesu tunayemhubiri anakutana na watu ambao wanaitwa si kitu, anawafanya kuwa wa maana kuliko waliowahi kuwa na majina. Yesu tunayemhubiri anakutana na mtu ambaye hajulikani popote, alafu atamfanya ajulikane duniani, alafu atamfanya ajulikane na mbinguni. Kama huyo mtu ni wewe, utasaidiwa na Bwana. Piga kelele, sema amen. Kitabu cha Isaya. Asante sana. Asante sana. Amen. Amen. Asante sana. Asante. Asante kwa kunibariki rafiki yangu. Mpigieni makofi, amenibariki na maji. Asante sana. Watanipa, watanipa. Asante. Asante. Twende kwenye kitabu, mwache tu, mwache tu, mwache tu. Alilipa, mwache pale. Huyu ni miongoni mwa watu ambao Yesu atawasaidia na wao wawe msaada. Isaya 61 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapewe kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na hilo ndio neno la Bwana, na watu wote tuseme amen. Sura ya 4, Yesu alipoingia kwenye sinagogi alichukua chuo cha nabii Isaya akasoma maneno haya haya. Akasema, Roho wa Bwana yu Mungu yu juu yangu, na Mungu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Akasoma maneno yote kama nilivyosoma. Alipomaliza akasema, leo maneno haya yametimia masikioni mwenu. Wakasikia hasira, wakamkusanya, wakamtoa nje, wakampeleka mpaka kwenye kando kabisa ya bonde, wakitaka kumtupa, wakidhani amekosea. Ndivyo alivyo mwanadamu. Mwanadamu anapoletewa habari za Mungu, sio wakati wote anakubali, sio wakati wote wanashangilia. Ingelikuwa ni habari Sakosi hapa, huenda uwanja ungejaa na kufurika. Ingekuwa huenda ni habari za Yanga na Simba, labda tungekuwa na wateja wengi kuliko mlioko sasa. Lakini kwa kuwa ni habari za Mungu, tunajisikia kuwepo, na mwingine anajisikia kuto kuwepo, na mwingine akiwepo anaona kama anamfanyia favor mtumishi wa Mungu. Geukia jirani, mwambie ni kwa faida yako. Mara nyingi tunapotangaza habari za Mungu, mtu anachagua ngoja nione kama naweza kwenda ama la, ngoja nione kama nitajisikia kukwenda ama la. Nimekuja na nimetumwa na Bwana, kwa kuwa huyo Yesu yuko ndani yangu, yuko ndani ya watumishi wa Mungu walioko hapa. Tumetumwa na Bwana ili akusaidie na afanye akugeuze wewe uwe msaada. Leo ni jioni ya kusaidiwa, na wewe mwenyewe utageuka kuwa msaada. Sema amen. Anasema kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Kumbe hizi habari njema zinataka unyenyekevu, hazitaki mabega, hazitaki kiburi. Unataka nikuambie kiburi chako? Nikueleze kiburi chako? Mimi nina dini nzuri, dini yangu ni ya kwanza, dini yangu ilisajiliwa ya kwanza, iko ulimwengu mzima. Kwa hiyo kwa sababu nina dini nzuri, haya makanisa ya kuja kuja hawana cha kuniambia. Ukikagua mbinguni, mbinguni hakuna wanadini, mbinguni kuna watu waliookoka wanaitwa watakatifu. Hao ndio wameandikwa mbinguni, sio wale waliotangulia kusajiliwa dini ya kwanza. Nilipokagua mbinguni, wapi kuna dini ya kwanza sijaiona. Nimekagua Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna dini ya kwanza, hakuna dini ya pili, hakuna dini ya tatu, hakuna dini ya nne, ila kuna watu wanaoitwa wana wa Mungu, watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu waliosaidiwa na Bwana. Hao ndio Yesu anawatafuta leo. Usijali kama huna Yesu, ndio maana tuko jioni ya leo. Utampokea mzima mzima na utageuka kuwa msaada. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mabega mengine nikupe. Mimi nina hela, unajua nimesoma sana, na hela ninazo. Utanipeleka kwenye ule uwanja hata mahema hamna, nitakaa wapi? Bora ukae kwenye mavumbi ukutane na Yesu, kwa sababu ukimpata Yesu umepata vyote. Kwa Yesu wenye vyeo wanaokolewa, wasio na vyeo wanaokolewa, waliosoma wanaokolewa, wasiosoma wanaokolewa, wenye akili nyingi wanaokolewa, wanaoonekana hamnazo wanaokolewa, walio wenye maarufu wanaokolewa, wasio maarufu wanaokolewa. Hata wale ambao miendo imebadilika kwa sababu ya ganja, nao bado wanaokoa. Hajawahi kubagua, na jioni ya leo hatabagua. Mwambie jirani, njoo kwa Yesu. Hizi habari njema zinataka wanyenyekevu. Kuna mabega ya kushusha jioni ya leo. Sema eh. Kwanza mimi nilikuwa nafanya ukaguzi, nikupe kidogo. Nikajaribu kuangalia hivi hii dini ya kwanza, kwa nini inaitwaga ya kwanza? Wakati Yesu anapaa, aliwaambia wanafunzi wake mkutanike wapi? Yerusalemu. Alafu nanyi mtapokea nini? Nguvu. Huyo ndio Yesu. Ndio mwenye kazi yake jamani. Si unajua ndio mwenye kazi yake. Anasema nanyi mtapokea nini? Nguvu. Akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama kuna dini tunataka kuikagua tuite ya kwanza, dini ya kwanza ni ya watu wenye Roho Mtakatifu. Kapakasakaye pandalaba. Hiyo ndio dini ya kwanza. Dini ya kwanza. Dini ya kwanza sio iliyosajiliwa mambo ya ndani. Mambo ya ndani wana mamlaka ndani ya Tanzania. Wizara ya mambo ya ndani ndio inasajili asasi za kiraia zikiwemo madhehebu yetu. Wa TAG wenzangu mmesajiliwa pale, wana Shekina mmesajiliwa hapo, wa KOPT wamesajiliwa pale, wa EAGT wamesajiliwa pale. Lakini kusajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, uwe wa kwanza, uwe wa 1000, haina maana. Ina maana kuandikwa jina lako mbinguni. Kuna mtu anatafuta andikwe jina lake mbinguni, na inawezekana kuandikwa jina lako mbinguni. Kama unaamini hivyo, piga kelele, sema amen. Dunia inakuonaje? Nisikilize watu wa Lamadi, baba na mamayo, naomba mnipe Sikio tusikilizane. Huenda kwenye mtaa huonekani kama ni mtu wa maana, huonekani kama unafaa, huna jina zuri, hauna hela za kutosha kusikilizwa na watu. Yesu amesema njooni kwangu ninyi nyote, maskini njooni, matajiri njooni, machanguda njooni, vibaka njooni, wenye dini kubwa, wasio na dini, wenye elimu kubwa, wasio na elimu. Yesu anakusanya wote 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 wote, na jioni ya leo anakusanya, sema wote. Hivi hapa kuna watu wana huyo Yesu hapa? Kuna watu tayari Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yao. Na leo jioni ya leo Bwana anajivunia. Kuna mtu anatoka kwenye mikono ya shetani jioni ya leo. Hujaja kwa bahati mbaya, unisikii kwa bahati mbaya, haijatokea kwa bahati mbaya. Kama Mungu amesema anataka wasaidie watu wawe msaada, huyo mtu lazima awepo jioni ya leo, kwa sababu tuna uhakika tumetumwa na Mungu, kwa sababu tuna uhakika Mungu yuko ndani yetu, na inawezekana Mungu akaishi ndani yako. Sema naam. Anasema kuwaganga waliovunjika moyo. Una dini nzuri lakini dhambi imekushinda. Jina la dini ni kubwa lakini dhambi zinakuchapa kama kawaida. Unanigwa usiku, unakabwa na vitu vijui. Una mavitu yanatembea ndani ya tumbo pamoja na dini kubwa, kwa sababu ya tatizo moja, ukosefu wa Yesu ndani ya moyo. Kinga ikipungua ndani ya mwili inaitwa ukosefu wa kinga mwilini, kwa lugha nyingine ukimwi. Sasa wewe huenda una huo, ila una huu mwingine, ukosefu wa Yesu moyoni. Tumekuja na dawa ya ukosefu wa Yesu moyoni. Wewe amekuja kuganga waliovunjika moyo. Umevunjika moyo kwa sababu unasumbuliwa na maroho ya mizimu. Hakuna mtu anafanikiwa kupita kwenu. Kila mtu akifika level fulani anarudi nyuma. Dawa ni Yesu tuliyemleta. Atakuondoa kwenye hiyo mipaka ya mizimu kwa jina la Yesu. Umezunguka kwa waganga vya kutosha, umezunguka huku na kule, huyu anamzidi kete huyu, huyu anafanya hivi kwa vile, na hujapata msaada wa kile unachokitaka. Tumekuja kumleta msaada ambaye ni Yesu Kristo. Hatuhitaji hela, hatuhitaji kondoo, hatuhitaji kuku, hata njiwa hatuhitaji, hata mende kwa bahati mbaya hatumuhitaji, hata chawa hatumuhitaji, ila unahitaji kufanya maamuzi. Yesu alilipa gharama msalabani. Unahitaji tu kufanya maamuzi ili ugangwe moyo. Kuna moyo wa mtu umevunjika jioni ya leo na Bwana anataka kuuganga. Kuna ndoa zimesambaratika na Bwana anataka kuzirejesha. Njia imepatikana na wakati ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa, siku ya wokovu ni leo. Bwana amejipatia wewe. Kama unaamini sema amen. Watu wamevunjika moyo, wazazi wamevunjika moyo kwa sababu watoto hawaeleweki. Wazazi wamekata tamaa kwa sababu watoto wamepoteza njia. Mimi ni miongoni mwa watoto waliokulia kwenye wokovu. Na kuambia dawa ya kutopotea njia ni kuwa ndani ya wokovu. Kaka zangu wote walipiga vitu vya maana. Akirudi jioni anarudi namna hii. Wewe fungua mlango. Na mimi nimo mle ndani. Yesu aliniwahi bado mapema, nikajazwa Roho Mtakatifu na miaka 11 mpaka leo yumo ndani, hajawahi kutoka. Mkubali Yesu baba, kubali Yesu mama, ndio dawa ya watoto wasioenda kwa utaratibu. Hakuna cha karne ya 21 wala karne ya 22. Nilipomkagua Mungu anaitwa mzee wa siku, amekuwepo kabla haya makarne hayajakuwepo. In fact, yeye ndio aliyeumba muda, yeye ndio aliyeumba mchana na usiku vikao. Nikupe kidogo, nikupe tena. Kabla ya muda kuwepo, Mungu alikuwepo. Mungu anaishi kwenye umilele, haishi kwenye muda. Akasema iweko mianga miwili mikubwa, moja utawale mchana unaitwa jua. Mchana ukapatikana, tukapata masaa 12. Tunaona muda umeumbwa hapo. Akasema mwanga wa pili uitwe mwezi, utawale usiku. Ule usiku nao ukawa na masaa 12, nao tukapata muda hapo. Ndio.
Mwanadamu akaanza kuishi kwa kuhesabu masaa. Yeye ni mzee wa siku, hashtushwi na fashion. Nasema haiwezekani watoto kukaa kwenye mstari wa Mungu. Nimekuja kama kinywa cha Bwana nikwambie inawezekana. Mmoja wao ni mimi, inawezekana. Yesu aliniwahi tangu nikiwa mdogo. Huenda unachelewa kwa sababu unang'ang'ania dini yako. Watoto wanaharibika. Akifika kanisani anaambiwa nenda kwa amani ya Bwana. Ndani kuna pepo la zinaa. Amani ya Bwana inatoka wapi? Hakuna amani hapo. Ndani unakuta mtoto ana roho ile ile iliyokutesa baba mtu. Wewe baba mtu ulizaa watoto wanne kabla hujaingia kwenye ndoa, na mtoto ameanza kupuyanga. Ukienda ibadani unasema dini yetu ni nzuri. Ukifika pale wanasema mwende na amani ya Bwana, mbarikiwe, unasema amina. Na kesho tena unarudi na pepo lako. Alafu ukifika kanisani unasema mwende na amani ya Bwana, unasema tena amina. Ukienda tena umevunjika moyo. Hakuna sababu ya kwenda nyumbani mwa Bwana ukiwa umevunjika moyo, na utoke ukiwa umevunjika moyo. Nimekuja kutangaza dini sio majibu, dhehebu sio majibu, Yesu ndio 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 majibu, katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema nimekuja kuwatangazia mateka uhuru wao. Na mimi kama ujumbe wa Bwana nimekuja kutangaza wale mliotekwa na mamizimu na maroho ya asili, tumekuja kutangaza uhuru wako. Ukipata mimba hazikai, zinaporonyoka, kwa sababu kuna pepo linakula hizo mimba. Dawa ya kukomesha hiyo pepo iko hapa bure, ni jina la Yesu peke yake, wala hakuna jingine, ni jina la Yesu peke yake, hatuna dawa nyingine. Ametutuma tutangaze uhuru wa mateka. Wewe ni miongoni mwa mateka, unaipenda familia yako, umpendi Asha, lakini unajikuta umeacha mkeo uko kwa Asha. Baba mzima kila siku kitoto cha 2000 kinakuongoza, utulii ndani, unaenda kwa Asha, unarudi nyumbani, unarudi unajuta, mimi nimechoka, mimi nimechoka bwana, siendi kwa Asha tena. Ukiamka kesho unadanganya, umemsevu fundi Juma au fundi Bomba, akipiga unatoka kama upo upo, alafu unanyoka tena kwa Asha. Mi bwana, nilisema jana sirudi, mbona nimerudi? Hayo ni huo ni kuwa mateka. Na dawa ya kuacha hiyo zinaa na dawa ya kuacha hiyo tamaa ni moja tu, ni moja tu wapendwa, ni moja tu wapendwa. Ningekuwa mwanasiasa ungesema huenda anaahidi kitu ambacho hakitatimia. Wanasiasa wanaahidi vitu kwenye ilani, lakini vinategemea bajeti. Uongo kweli? Bajeti ikifika ukomo, wanasema tulifika ukomo wa na tunawasamee tunawapa tena. Uongo kweli? Na ni kweli jamani, si wanasubiri bajeti? Bajeti ya mbinguni ya kufungua watu bado iko tele na haijamaliza, haijaisha. Bajeti ya mbinguni ya kufungua mateka bado iko wazi na haijaisha. Bado Bwana anaita njoo, bado Bwana anaita njoo, bado tena anaita njoo. Nipe kii. Bado tena anaita njoo, bado tena anaita njoo, wala hajachoka. Jana juzi aliokoa, jana aliokoa, na leo ataokoa, na wala hajachoka, na bado anakusanya. Unachohitaji ni kufanya maamuzi kwamba nakataa mazoea, nakataa kung'ang'ania dini isiyonisaidia. Tumekuja kumtangaza habari za Yesu. Ndio maana tangu nimeanza mpaka sasa hivi sijathubutu kusema uzuri wa dini yangu. Dini hizi zipo kwa ajili ya kututambua sisi ni watu wa aina gani. Haleluya. Lakini wala hazitupeleki mbinguni. Napenda lango la mbinguni linaitwa Yesu peke yake. Jamani, amina. Napenda wimbo na wote quick, na wote waingie watapata. Napenda hii. Yesu ndiye, Yesu ndiye lango hii. Hata sasa, hata sasa liko wazi kwa watu wa aina gani? Twende kwa wakubwa na wadogo, tajiri, tajiri na maskini. Lango ni Yesu Bwana.
Akiingia ndani na mandoto mabaya yanakwama. Mwaka fulani tulienda Manyara, sikumbuki ilikuwa mwaka gani ule tulienda Manyara. Don't remember exactly. Sijui kama mnakumbuka outreach ya Manyara, sikumbuki. Jana tumekuwa na wewe, tumetoka kushuhudia siku moja. Tulikuwa na pamoja hapa Pastor Emmanuel, nampenda rafiki yangu. Tulikuwa tumetoka kushuhudia mtaani tukiwa bado wanachuo miaka ile. Tukakutana na mtu mmoja mlevi. Alikuwa amelewa, anaongea anasema, unajua nyinyi mnasema hiyo habari ya Yesu, mimi nimechoka na pombe na nimeshindwa kuacha, inakuwaje sasa? Nikaambia huku tunatembea kurudi kambini, nikaambia ukimkubali Yesu pombe utaacha. Akasema unasema kweli jamaa wangu? Nikamwambia ndio, nasema kweli na inawezekana. Tukaendelea hatukuwa tumemzingatia kwa sababu alikuwa amelewa. Kwa hiyo tukaendelea na safari. Lakini baadaye nikasikia kama kumzingatia kidogo. Nikamwambia ukiwa tayari hata sasa hivi atakusaidia kuacha pombe. Akatufuata mpaka tulipokuwa tumeweka kambi kwenye lile kanisa. Akasema mimi niko tayari kumpokea Yesu. Kwa mara ya kwanza watumishi wa Mungu nilimuongoza mlevi sala ya toba aliyelewa chaka kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Tumekaa kwenye benchi, tulikuwa tumekaa kwenye kabenchi tumetazamana naye. Nikamwambia sema Bwana Yesu, sala fupi sana ya dakika kama moja mbili, na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, natubu dhambi zangu nikimaanisha kuacha. Kaka akafuata ile sala. Baada ya ile sala akaruka pale kwenye benchi. Nikamuuliza nini ndugu yangu? Akasema kwani unatumia dawa gani chali yangu? Nikamwambia hakuna dawa tumetumia, si nimekuongoza sala mwenyewe, si umesema mwenyewe? Akasema mbona ile pombe imekata? Anafuta jasho anasema imekata yote, haiwezekani, au unatumia dawa? Nikamwambia hata ningekugusa ungesema hata nimekupaka dawa. Nimekuongoza sala mwenyewe. Wacha mchezo na Yesu. Ndio dawa ya kumaliza tamaa ya dhambi, ndio dawa ya kumaliza tamaa ya kila aina, ndio dawa ya kumfanya mtu awe mtakatifu. Dini nakwambia ni nzuri, tunazipenda, lakini hazijawahi kuokoa mtu hata mmoja. Nionyeshe hata dini moja inayotangaza wokovu. Kwa taarifa yako nikupe kidogo, hata kama nitagombana na wachungaji niseme tu ukweli. Si unajua TAG haina wokovu? Si unajua KOPT haina wokovu? Na EAGT je? Haina wokovu. Wokovu uko kwa Yesu peke yake. Wachungaji wanajua, wanasema hakuna wokovu kwa awaye yote. Mimi ni mchungaji, nimepakwa mafuta na Bwana, lakini jina langu Daniel halina wokovu. Huyu ni mtumishi wa Mungu mzuri, Mungu anampenda na Mungu anamsikia, anaitwa Pastor Emmanuel, lakini na yeye hana wokovu. Wokovu uko kwa Yesu peke yake. Na sisi kama wajumbe wa Bwana tumekuja tutangaze, ni saa ya kufunguliwa kwako, ni saa ya mabadiliko kutokea kwenye maisha yako. Yanahitaji maamuzi. Mwambie jirani maamuzi. Mwambie unahitajika kuamua. Mstari wa pili akasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Umejaribu mara nyingi, haikuwezekana. Umejaribu njia nyingi, haijawezekana. Nimekuja nitangaze kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa mamlaka kwa wakati na nyakati kama hizi, kwa majira kama haya. Hatukuacha kazi kwa sababu hatukuwa na kazi za kufanya, zilikuweko lakini tuliziacha. Hii ni ya muhimu kuliko hizo nyingine. Ni majira yako ya kutoka kwenye huo mgandamizo wa mapepo. Ni majira yako ya kumkataa shetani. Ni majira ya kukomesha utawala wa shetani kwenye maisha yako. Wakati ni sasa. Imetosha. Wewe sio kigoda cha wachawi, imetosha. Wewe sio mlango wa matatizo, imetosha. Na hakuna dawa zaidi ya Yesu, na hakuna dawa, twende, zaidi ya Yesu, na hakuna dawa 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 zaidi ya Haleluya. Baada ya Yesu kuzungumza yote aliyosema, kufunguliwa kwa watu, akasema kuagizia walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito.
Na upenda mstari wa 4 ninapoelekea kumaliza. Mstari wa 4 akasema, nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Nisikilize kwa dakika chache ninazotaka kumaliza. Amesema anataka kuwafungua hawa watu, sio ili wabaki wamefunguliwa halafu mwambie jirani haitoshi kufunguliwa. Mwambie haitoshi kuponywa. Ngoja nikupe huu ukweli mchungu, nikupe kidogo. Unajua unaweza ukafunguliwa mapepo na nguvu za mapepo leo, alafu kesho kama hauna Yesu ukaenda jehanamu. Unajua inawezekana? Unajua unaweza kupona kansa leo, na kama hauna Yesu bado, pamoja na kwamba umepona kansa na haitarudi, lakini bado sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tunajua hilo. Biblia inaniambia wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Ni kawaida ya Mungu kuonyesha mvua wema na wabaya. Ndio maana mvua ikinyesha hairuki kwa waganga na kienyeji na wachawi, tungewangamua kwa sababu mvua inawaruka. Mvua inaonyeshea na wao kwa sababu Mungu ni mwema siku zote na anabaki kuwa mwema. Hajanyima oxygen kwa wazinzi, kwa sababu wengi wenu hata mnaonitazama hapa msingekuwepo hapa kama Mungu angekuwa ananyima oxygen wazinzi. Anawapa wote. Hata jioni ya leo anaweza akakusaidia akakuponya, lakini kupona peke yake haitoshi. Kumeibuka kizazi cha ajabu, ni ukweli ambao lazima niuseme. Sema Kumeibuka kizazi cha ajabu cha wahubiri wenzangu ambao badala ya kutangaza wokovu tunatangaza vifaa vya upako. Huenda anaweza kuanza kutangaza kitambaa, njoo chukue hiki kitambaa kitakusaidia, njoo chukue maji yatakusaidia, njoo chukue chumvi itakusaidia. Na kweli watu wanashuhudia wamesaidika, lakini kusaidika kwa chumvi hakutoshi, kusaidika kwa maji hakutoshi, na vitu vingine tutumie akili. Mungu angekuwa mzembe sana wa kufikiri kama angeamua kwamba watu waponywe kwa vifaa vya upako peke yake. Mungu ninayemjua hahitaji mpaka hata kugusa, hahitaji mpaka hata kushika kifaa cha upako. Anasema ulituma neno lake kutuponya na kututoa kwenye maangamizo yetu. Hata hapo hapo ulipo, nikisema kwa jina la Yesu, hayo mapepo yanaondoka hata bila kukugusa. Nikitaja jina Yesu, hivyo vifungo waliweka waganga miaka 20 30 iliyopita vinaachia hata bila kugusana. Kwa nini umtegemee mwanadamu? Akifa mwenye maji yake umeisha, akifa mwenye chumvi yake. Afu jamani, tunamhubiri Yesu, unampokea bure, unampokea bure, anakuwa wa kwako. Nilisema pale mwanzo, anakusaidia ili uwe msaada. Hapa amesema watapajenga pale palipoharibiwa. Sikiliza nikwambie, huenda wewe ndio ambaye Mungu anakutegemea uwe msaada kwa ukoo wako. Huenda wewe ndio ambaye Mungu anakutegemea uwe msaada kwa familia yako. Unachohitaji ni kumruhusu Yesu, kumruhusu Yesu akusaidie ili uwe msaada. Yesu msaada anaotoa ni huu: lango ndiye wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni, la mbinguni uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kimkubali Yesu, achaneni na yule rafiki, mkalishe tu hapo, achaneni naye kwa sababu nataka watu wasikie dakika hii ya mwisho. Amen. Alafu mwacheni hata akiwa hapa anacheza, kwa sababu hana anachovuruga. Hivyo ndio mnatengeneza commotion. Mwacheni, mwacheni. Nisikilizeni mimi, mwacheni, mwacheni. Asante. Baki hivyo, kaa tu hapo rafiki yangu, kaa hapo, nakupenda sana. Kaa hapo. Yes. Mwacheni tu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu kaka hapigi mtu wala agusi mtu. Wewe mwache, mwache, mwache kabisa. Nisikilize mimi nakwambia, mwache. Bwana asifiwe. Na huyu naye atasaidiwa ili awe msaada. Sema amen. Na wewe utasaidiwa ili uwe msaada. Sema amen. Hasumbui wala hapigi mtu, wewe mwache. Wewe sikiliza msaada wako. Una msaada wako hapa jioni ya leo.
Yesu anataka kugeuze wewe msaada kwa jamii yako, anataka kugeuze uwe msaada kwa familia yako. Sikiliza nikwambie ndugu zangu, inawezekana kabisa tukaja tukaomba na ukapona na tukaondoka, lakini hatutakuwa tumekusaidia kuwa msaada. Lakini ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe una uwezo wa kuomba kama tutakavyoomba jioni ya leo, na yule mtoto wako mwenye degedege degedege lake likaondoka, na hayo matatizo yaliyokutesa yakakuacha. Dunia ya leo, watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie, na sisi tumekuwa matatizo. Tunawafanya watu watugeuze sisi kama Mungu, hataki kuwaelekeza kwa njia ambayo ni Yesu. Tunawaambia bila maombi yangu hutoboi, bila mimi kukutamkia hutoboi. Ni kweli Mungu ametuamini, lakini watu waelekezwe kwa Yesu. Wakienda kwa Yesu wamepata kila kitu. Wala sina wasiwasi mtu akishakuwa wa Yesu. Ninayekuhubiria jioni ya leo nina kanisa, lakini nikikuhubiria ukaokoka, wala huyu mshirika wangu. Nataka watu waende kwa Yesu. Wakienda kwa Yesu inatosha, hawatahitaji chumvi ya upako. Wakienda kwa Yesu inatosha, hawatahitaji maji ya upako. Wakienda kwa Yesu inatosha, hawatahitaji keki ya upako. Sikiliza nikwambie, kuna jina linaitwa jina la Yesu. Unaweza kuwa na uhalali wa kulitumia. Kama Yesu utamfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bila kumfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakosa uhalali wa kutumia hilo jina. Ndio maana uko kanisani lakini mapepo yanakugaragaza. Upo kanisani vifungo vimekugaragaza. Dawa ni kuamua kumpa Yesu maisha kweli kweli. Kuimba kwaya kupeleki mtu mbinguni, kutoa sadaka kupeleki mtu mbinguni, kulipa zaka peke yake kupeleki mtu mbinguni, kufanya kuandikishwa kwenye kitabu cha kanisa kupeleki mtu mbinguni, kuwa na jumuiya nzuri ambayo ukifa watakuzika hakufanyi upelekwe mbinguni. Hata zile sala watakazosali wakati ukiwa kwenye jeneza na zenyewe hazikufanyi uende mbinguni. Ule muda wanasali zile sala, tayari wewe ulishafika unakostahili. Wanadamu ni waajabu sana. Nimalizie hii kidogo. Sema. Eti mtu anakufa hapa, alafu tunasema tunampeleka hospitali, ameshakufa. Siku ya tatu na ya mwisho ya mazishi tunaongezaga na nyama. Uongo kweli? Wanasema siku ya fainali angalau watu wale na kaa nini? Na kaa nyama. Eti saa hizo Mungu anasubiri tu yule mchungaji atakayekuja kuomba au padri au katekista ndio amuelekeze Mungu pa kumweka. Huyo Mungu atakuwa shemeji yako. Yaani mle ubwabwa, mle maandazi, Mungu anangoja. Alafu sasa raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Apewe raha ya milele, amekufa, amefumaniwa, amekufa kwa ameshikwa ugoni, kapigwa mpaka kafa. Kuna raha ya milele hapo? Tuache utani, mwambie jirani sala za marehemu haziokoi. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Kumpata Yesu inatosha, huhitaji sala za marehemu. Jina la Bwana libarikiwe. Simama hapo ulipo. Watu wanasema dini yangu ni nzuri, siwezi kuiacha. Dini yangu mimi nikiiacha watashindwa kunizika vizuri. Unaona pale nikiokoka ka kanisa kajirani kawalokole kana mabati, kwa hiyo watanizika kinyonge. Sikiliza, mimi nikifa, mkiamua kuzika zikeni, mkiamua kutupa tupeni, mnachoma chomeni, it doesn't matter. Nyinyi fanyeni mnacho, wala sielekezi yule atakayekuwa mwenyekiti wa kamati ya mazishi na ndugu zangu watafanya maamuzi. Haihusu, kwa sababu wewe mwanadamu ni roho, ulitoka kwa Mungu, unakaa ndani ya huu mwili. Ndio maana ukiondoka mwili wako unabaki. Wanasema tunaenda kuaga mwili wa fulani, yule mtu mwenyewe alishafanya nini? Nyinyi mnasubiri mraa ya milele umpe Bwana. Ebo, eti apumzike kwa amani. Wengine wanaamini eti wanaendaga mahali eti pa mangojelezeo, wanangoja zile sala. Yaani huyo Mungu mimi sikumwandikia barua amuumbe huyu Juma au huyu John. Wala sikujua kama John ataumbwa, ila tu nimealikwa nikazike. Alafu Mungu asubiri maoni yangu ili ajue ampunguzie punguzie dhambi John, ampeleke mahali sahihi. Acha utani wewe. Saa ya wokovu ni sasa, siku ya wokovu ni leo. Pokea Yesu leo Bwana na Mwokozi. Unachagua pa kwenda leo.
Baada ya kufa, baada ya kifo ni hukumu. Hauwezi kuchagua pa kwenda tena. Maamuzi tunafanya leo. Bwana apewe sifa. Wakati tunaimba wimbo huu, ningeomba ndugu zangu mlioko mbali kidogo tusogee. Nataka kuomba maombi kwa ajili ya watu wote kabisa, wote mpaka kule nyuma. Tafadhali naomba tusogee tu, tusogee tu, tufanye maombi. Hata tulioko kipande kile wengine tusogee.